Sasa hivi kuna mifano mingine ya ajabu sana, watu wanatumiana picha chafu kiasi kwamba mtu anaweza kaiacha simu yake hapo haina hata password, akajikuta mwanaye ameingia na anachezea, anatafuta game, achezea babake, anakutana na vitu vya ajabu. Kwa ni jambo ambalo sote tunapaswa kupambana nalo, na ningeomba pia kabla ya Jumatatu, ewe mwana Dar es Salaam uliyeweka picha za ngono kwenye simu zako, jitahidi kuzifuta, kwa sababu na wewe tutakuchukua. TCRA hapa wana uwezo mkubwa sana na wamejipanga vizuri sana, wana mitambo ya kufuatilia mawasiliano yako zaidi ya miezi 3. Sasa ni mara 10 wakifuatilia wakute zilikuwemo lakini hazipo. Nisingependa kukuona kiongozi, mtu mashuhuri, unakamatwa eti tu kwa sababu kuna mtu alikutumia nini picha za ngono. Itakuwa ni jambo moja la fedheha sana. Na kama nilivyosema, hawa mashoga wakikamatwa pia nao watataja wanaoshirikiana nao. Sasa ndugu zangu ni wa baba wenzangu, mtaniwia radhi. Najua huwa mara nyingi sipendwi na vita zangu zinakuwa ni kubwa, lakini mtanisamee tu. Wababa mtakaotajwa na mashoga ya kwamba mnashiriki, tutawakamata, na ndio maana tumeweka kitengo cha madaktari, tutaenda kumpima huyo shoga na akitoa vithibitisho na wewe, yani maana yake sijui jina la pili wewe mwanaume anayeshiriki na shoga, lakini sheria imetaja wote wawili. Manake nyinyi nyote wawili mnakwenda miaka 30 au maisha. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi kwa kweli kuviacha hivi vitendo, lakini pia hatuna maana ya kuvuruga ndoa zenu, lakini tuna lengo jema la kuhakikisha kwamba na nyinyi hamui laana kwenye mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla.